Yes, na hii ndo Shabiki Social, karibu sana. Ni Jumamosi fulani hivi, hali ya hewa fulani hivi, tunakwambia tunagusa, tunaachia mpaka robo fainali. Kwa hiyo leo kauli mbiu ni moja tu, tuguse, tuachie, tufanye, yani tufanye tuwezavyo. Mwisho wa siku pale kwa Lupaso, ifikapo pale saa 10 kamili tujue kwamba lazima Young Africans Tanzania, taifa zima, wananchi wote kwa ujumla tuweze kufika robo fainali. Na ni kipindi ambacho tunakuja kwenu kuwapa burudani, taarifa mbalimbali, kuwapunguzia pressure za hapa na pale, kuhakikisha tu kwenye ligi ya mabingwa Afrika watu wote wana utulivu, na saa 10 kamili ndio muda somo tunafikia. Na uko nami Irene Lawrence Saule pamoja na Shabiki Social namba 2 ambaye ni Abu. Mimi ni Shabiki Social namba 1. Hiyo yani hiyo iko wazi. Mimi namba 1, ladies first, na wewe ni namba 2. Lakini kabla hatujaenda mbali, leo tupo na Timzo Kalugila, the beautiful of Kanyigo. Atatuambia hali ya hewa nje ya kuanzia Tabata kuelekea kote kule pakoje. Tumsikize kwanza yeye kabla kwenda kutena kumsikia baadaye, tujue sasa mwisho wa siku Timzo na kitu cha kutuambia hali ya hewa ikoje hapo nje. Maandalizi yake, naye ana mambo Timzo. Amejipanga. Kwa kweli kwenye swala iko vizuri, ametisha sana. Kwa hiyo mwisho wa siku kuja kumsikia tuambie nje panafananaje, ili mwisho wa siku tu watu wote waweze kuelekea pale Lupaso. Na chukua ujumbe wako huu muda sio mrefu, mtaarifu rafiki, ndugu jamaa kwamba kumekucha, Shabiki Social yupo hewani. Timzo atatuambia hivi, Timzo gari kaendesha yeye ama ni nini pale?
Ah, hamna. Kuna mwamba yuko hapo.
Ashindwe lakini ujue. Mwamba lakini ashindwe.
Sio.
Yes, kwa hiyo muda sio mrefu tutamshuhudia Timzo Kalugila, the beautiful of Kanyigo. Karibu.
Unaonaje kameramani wangu? Hapa moja kwa moja Taifa au tuanze hapa hapa? Tuanze hapa hapa? Eh? Tuanze hapa Clever. Iko sawa? Hii ndio Morogoro Road. Ili mambo yaweze kwenda Morogoro Road hapo unajua tumekuwa tuna mabasi mengi, naona makosta, ice kibao zinapita. Tuanzie hapa. Afande, tupe njia mwanangu. Hansi, nachokiona mi nahisi eneo hili linatutosha sana. Kwanza hapa kama ambavyo unaweza kuona tuna mabango yetu ya Sinemeka hapa UTV, umeona Azam 1, sehemu yetu ya kujinadi hapa kuuza vingamzi. Si unaona mpaka kule UTV nini, UFM, sehemu kubwa. Mi nafikiri hawa raia tuwalete, watakapokuja hapa wavuke, tunao uwanja Azam TV wa kutosha. Tuingie hapa kwanza, wakiwashe, tupige jambo, alafu tuondoke moja kwa moja kuelekea wapi mwanangu? Ngoma Taifa hiyo, si ndio? Limeisha hilo. Poa.
Nakwambia imeisha hiyo. Kwa hiyo tubaki hapo hapo, tulichukua yule imeisha hapo, lakini sisi kama Mashabiki Social tunasema leo tunagusa, tunaachia mpaka robo fainali.
Muhimu na ndio
Ama kuna kingine mbali na hicho leo?
jambo muhimu ambalo ndio maana tuko hapa Mashabiki Social.
Tunagusa sisi, mimi na tayari tumeshagusa.
Tupo hapa kuhakikisha kwamba hilo jambo linawezekana. Tunawaachia watu, tunawaachia mashabiki wa nchi.
Mashabiki wa nje
Alafu wachezaji ndio wanamaliza sasa.
wamalize mpaka fainali.
Twende robo finali.
Basi kama ndio hivyo, tunaweza tukaangazie wale mashabiki social wa mitandaoni wote, maoni yao juu ya vikosi Abu, wana kipi cha kutuambia leo?
Yes. Kipi ambacho kimeandikwa? Kwanza kumbuka kwamba kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii @AzamTVSports, hapo ndipo ambapo unaweza kuandika ama ukatuambia yale ambayo tunakuonyeshea kila wakati. Na hapa umetoa vikosi vyako ambavyo unatamani basi uweze kukiona kikosi hichi ama kikosi hicho ambacho unakitamani wewe kianze. Tukianza na kwanza kabisa hapa, Godi J anasema kwamba Diarra, Kibwana, Boka, Baka, Job, Aucho, lakini Mzize, Mudathir, Dube, Azizi, Pacome ndo anatamani waanze kwenye mchezo wa leo.
Asante. Kikosi chake hicho. Good day.
Joseph anasema kwamba Diarra, Kibwana, Dickson, lakini Baka, Aucho, Mudathir, Azizi, Dube, Mzize pamoja na Pacome naye anatamani waanze.
Asante.
Lakini pale sub ama wachezaji wa akiba anaotamani waanze ni Msheri, Kibabage, Mwamnyeto, Musonda, Chama, Nzengeli, Faridi, Sure Boy.
Yes.
Sidathi anasema kwamba Diarra yao huyo yao, Boka, Baka, Jobu.
Jobu.
Tulia hivyo hivyo.
Tuko tu. Yaani tumetulia.
Aucho, wewe tulia. Mzize, Mudathir, lakini Aziz Ki, Dube, Pacome anakwambia hapo shughuli itakuwa imeisha.
Shughuli imeisha hiyo.
Tulia hivyo hivyo nimekwambia.
Sawa, tumetulia.
Kulwa Boniface anasema kwamba Diarra, Kibwana, Boka, Job, Lakini Baka, Aucho, Pacome, Mudathir, Dube, Chama na Mzize. Yeye anatamani hao waanze kwenye kikosi.
Nitulie ama bado?
Hiyo tulia.
Sawa, tulia.
Utatia neno huku mbele.
Twende. Haijaishia hapo.
Haijaishia hapo.
Tuna vikosi vingi sana, mashabiki Sosho wako wengi sana.
Vikosi ni vingi kiukweli, yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku kwanza tunawashukuru sana kwa muda wenu, sababu bila nyie sisi hapa sio kitu kabisa. Tuendelee kazi na kugusa na kuachia mpaka robo finali.
Ayadi anagusa hivi kikosi chake. Msheri, Kibwana, Mwamnyeto, Job, Farid, Musa, Kane, lakini Shoboy, Andambwile, Musonda, Shehani, Dube. Nakwambia full time. Hatari. Gusa achia Tukaishie makundi.
Gongo wazi tatu.
Yeye anasema, huyu ni Ayadi.
Tukaishie makundi.
Ayadi bana, tafadhali huko ulipo.
Tunasema uzalendo.
Abel Nzongolo anasema kwamba goli la kwanza leo litafungwa na Dube, Pacome, Azam Sports, Yanga Magic anakwambia save hiyo.
Save
Huyo ni Abel.
Sawa, tumeisevu.
Boniface anakwambia Diarra, Kibwana, Kibabage, Job, Baka, Aucho, Pacome, Mudathir, Aziz, Dube. Abiudi anasema Mudathir aipeleke Yanga robo finali klabu bingwa, akiandika hivyo kwenye ukurasa wetu huo wa Azam Sports. Hivyo ni vikosi kwa upande ule wa Facebook, watu ama mashabiki wakiwa wametuandikia hivyo, lakini tunao wale wa Instagram na wenyewe kwa wameandika yale ambao wanatamani, lakini wapo pia wengine ambao wametuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali.
Ni bado.
Azam TV TZ kule Twitter wapo pia ambao wameandika. Tuendelee?
Ya, tuendelee. Japokuwa uniambia nitulie.
Tulia.
Sawa.
Lakini yule ambaye si mzalendo kikweli, tafadhali, tafadhali.
Kwa kweli, No, kwanza nafikiri Waambie.
Shabiki Social bwana ni kipindi cha wazalendo.
Uzalendo kwanza.
Kwa kwanza tuongee nao. Shabiki Social, kubwa zaidi ambayo tunakuletea hapa ni kuhakikisha kwamba wewe shabiki social, kwa maana shabiki wewe ambao uko mitandaoni unakuwa mzalendo. Hilo jambo la kwanza hasa katika michuano hii ya kimataifa, kwa maana michuano ile ambayo inaandaliwa na mashindano ya CAF ama mashindano ya shirikisho la soka barani Afrika. Lakini tukija sasa kwenye swala zima lile la zile mechi zetu zile kubwa kubwa za ligi kuu hapa nchini, kwa maana za NBC Premier League, basi mtaweza kushikana mashati. Lakini kimataifa tuzingatie uzalendo kwanza.
Kwa sasa hivi tuzingatie uzalendo kwanza. Tuendelee.
Tunaomba tu. Sawa, IMC ni anasema kwamba screen protector namba 1, lakini teacher namba 2, Mayday, Mayday, akimaanisha kwamba Mudathir, kuna kopo hapa andika majina ya majina utani.
Teacher. Asante. Yaani bila D mbili utoboi.
Bila D mbili huwezi kutoboa hapa. The Shark kwa maana ya Job, Dr. Aucho, lakini Drogba Zanzibar Greatest akimaanisha Mudathir, mwanamfalme Prince Dube, lakini Master Key na yuko hapo na Profesa na akimaliza pale Pacome huyo.
Profesa. Kikosi chake kimetulia.
Hicho ndio kikosi chake. Ni style ya namna ambavyo ameandika.
Maneno kwanza yenyewe aliyotumia.
Kumbuka majina pia yanatolewa na watangazaji wetu hapa hapa ndani.
Yanakushawishi. Kabisa.
Kwa maana kina Baraka Mpenja, kina Ghalib Mzinga, kina Kabombe.
Kabombe, kina Injo, Ghalib.
Wote hao ndo wanatoa majina, kina Hinjo wanatoa majina haya ambayo unaona yameandikwa hapa na mashabiki mbalimbali kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Steven Sports anakwamba Diarra, Kibwana, Boka, Baka, Job, Aucho, Mzize, Mudathir, Musonda, Aziz Ki, Pacome.
Baka.
Nataka uongee kitu sasa hivi. Nikwambia utulie kwanza.
Sawa, muda wako kuongea.
Hii ni majina gani ambayo unaona yanarudia rudiwa sana hapa?
Pacome amejirudia, Boka amejirudia, Baka amejirudia, Mudathir amejirudia.
Mara kadhaa.
Wamejirudia wengi.
Ladislaus,
Kwa hiyo mwisho wa siku tunasubiri tu dakika 90 zitaamua, lakini mwisho wa siku tunasema kwamba tunagusa, tunaachia, tunaenda robo finali.
Robo finali. Ndio jambo kubwa hilo.
Yaani lazima tuende robo finali.
Ndio jambo kubwa hilo. Ladislaus anasema kwamba Diarra, Kibwana, Boka, Baka, Job, Aucho, Mudathir, Aziz, Pacome, Mzize, Dube. Anakwambia hii ndio winning team, kwa maana timu ya ushindi.
Yes.
Kwamba Waarabu hawatoki kwa kikosi hicho kikianza.
Asante.
Ndio maoni yake haya Ladislaus.
Tunaombea dua.
Ernest Simon anasema kwamba Diarra, Kibwana, Boka, Baka, Job, Aucho, Pacome, Mudathir, Dube, Stephen Aziz Ki pamoja na Mzize kwenye nafasi.
Kome. Kwa vikosi vya moto.
Vikosi vya moto kweli kweli.
Mashabiki Sosho wamewaka. Bado mambo yanaendelea.
Wamewaka kweli kweli.
Kazi ipo leo.
Na nilikwambia tu faida nyingine pia ambayo ya timu zetu zikifanya vizuri kimataifa kubwa zaidi ni zile namba zile za CAF zinaongezeka, kwa maana kwamba points za CAF zinaongezeka kwa nchi, lakini pia kwa timu husika nazo zinaongezeka.
Zinaongezeka pia.
Sasa baada ya kuangalia vikosi, Tulitamani kujua mtazamo wa mashabiki nao uko vipi?
Ila bado endelea vikosi hapo.
Mtazamo wa mashabiki uko tofauti tofauti.
Okay.
Ambapo Marwa Robert anasema kwamba Yanga tuanze na Kelvin anasema kwamba Yanga mabao mawili, la kwanza Mzize, la pili Azizi, MC Alger watapata bao moja.
Tuanzie kwenye uchambuzi. Haya, pasha. Pasha kwanza. Mimi leo niko busy, pasha.
Tupashe.
Pasha.
Aha, basi sawa.
Pasha mawili kwanza hapo.
Tupashe.
Yeah, mimi napasha kiimani, kiroho.
Tupashe, tupashe. Aha.
Pasha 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 SHABIKI SOSHO hapa nyumbani, pasha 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 pasha. Choma ya kwanza, choma ya pili, tunagusa mpaka robo finali. Tuendelee.
Sawa, Emmanuel Mtoinyole anasema kwamba mechi ya Yanga anashinda kwa goli la ushindi na goli la ushindi anafunga Dube.
Anafunga Dube. Anaweza wakashinda wakafunga la ushindi, anafunga Dube. Inaweza kala la kwanza ni 1-0 ama likawa labda ikitoka ni 1-1 ikawa la pili kuongeza ushindi.
Dube atashinda. Inaweza kawa la kwanza, la tatu. Selengu anasema kwamba mechi itakuwa ngumu lakini Yanga anawatakia ushindi na silaha ya kuwapeleka robo finali, na ndio silaha yenyewe ya kuwapeleka robo finali, kwa maana kuwatakia ushindi pia.
Tunataka.
Lakini Regina anasema kwamba leo anashinda kwa margin yoyote ile, hiyo mabao matatu, ana uhakika kwamba watashinda.
Yes.
Cha msingi tu wachezaji wajitume, wawe na ufanisi katika nafasi wanazozitengeneza na kuwa makini wanapojilinda, na kila laheri chama lake hilo la kijani na njano.
Asante. Yes.
Sio uchambuzi mzuri sana, usikutegemea uchambuzi wa namna hii kutoka kwa
Kabisa. Na leo ni kijani njano, kumbuka uchaguzi mkuu wa bunge CCM Dodoma, kijani njano.
si unanielewa?
Kwa hiyo leo tuko na rangi
Yaani leo nchi imekuwa kwenye kijani na njano.
ya nchi leo iko sehemu salama kabisa, imeanza vizuri kabisa toka asubuhi pale Dodoma.
Yeah.
Kwa hiyo tuna imani pia dua zetu zote kwa pamoja tukiziweka, tunaweza tuka saa 10 mpaka saa 12, saa 1 fulani hivi tukawa tuko salama zaidi na wenye furaha zaidi. Bado uchambuzi unaendelea kwako wewe SHABIKI SOSHO. Pia tunakushukuru sana kwa muda wako, ili bado tuko hapo hapa, tunapunguzia pressure, kisukari kinakaa sawa, mapigo ya moyo yanatulia. Tuendelee.
Amos Kiswaga anasema kwamba yeye anatazamia kuona mwalimu wa Yanga akianza na kikosi chake kilichopata ushindi dhidi ya Kunguru Weusi wa Lubumbashi, akimaanisha TP Englebert Mazembe ambao dhidi ya Al Hilali pia, na mbinu ambazo anasema kwamba ni nguvu na ndio itakuwa sheria namba 1 kwa timu zote leo, kwa maana ya kwamba vikosi ambavyo vitaanza viwe vile vya ushindi ambavyo walivipata katika michezo iliyopita.
Ushindi.
Mafia anasema kwamba Yanga anashinda na anakwenda robo finali.
Anashinda.
Hana maelezo mengine.
Asante, tumekwenda robo finali. Yes.
Jisu Boy anasema kwamba game itakuwa ngumu, hasa anategemea kwa MC Alger kupoteza muda kwenye matukio mengi, na kubwa zaidi anadhani Yanga watashinda, akiomba pia kitoa zile emoji za kuomba.
Ya, za kushukuru na kuomba pia.
Jamani, Jisu Boy anasema kwamba hiki ndicho ambacho anakitegemea kukiona kwa MC Alger kupoteza muda kwenye mchezo huo.
Ushindi.
Manase anasema kwamba wananchi na jambo lao leo ni mabao 3-1. Ndio tabiri wake huo, akituandikia hivyo.
Asante. 3-1. Muhimu ni kushinda ujue.
Umuhimu ni ushindi, iwe vyovyote vile.
4-1, 4-2, 5-0, 5-2, 1-0, muhimu ni kushinda. Kwa hiyo yes, mashabiki tumeweza kuona maoni yenu, uchambuzi wenu, bado hatujamaliza.
Umuhimu ni kushinda.
Lakini sasa tukaone pia wachezaji wenyewe na wao wameposti nini mitandaoni. Ikiwa kama leo ni siku pekee ambao wao wanahitaji sana mchezo huo leo. Kwa hiyo tuanze na Jobu, JOBU, ana kitu cha kutuambia mtandaoni.
Yes, kwa upande wa Job, akiwa kama miongoni mwa wachezaji waandamizi wa kikosi cha Young Africans ama Young African Sports Club, anasema kwamba wachezaji wapo tayari kwa mchezo wao wa kesho na wanafahamu kuwa mchezo huo utakuwa mgumu na kila mchezaji anapaswa kuwa tayari kiakili ili kuweza kuhimili presha mchezo. Akaendelea akasema kwamba umakini ndio jambo ambalo wachezaji wanapaswa kusisitiza, na wanafahamu kwamba wakifanya makosa katika mchezo huo kama kwamba katika mchezo kama huo inaweza kuwagharimu timu hiyo, na muhimu zaidi ni kuongeza umakini. Ni Dickson Job akitoa kile ambacho alipaswa kukizungumza katika press ambao walizungumza jana Yanga.
Yes, kwa hiyo wachezaji wako tayari. Wachezaji wako tayari.
Kwa upande wa wachezaji uko tayari, na kubwa zaidi ni umakini kuhakikisha kwamba hawezi kufanya makosa ambayo yanaweza yakawagharimu katika mchezo huo.
Wako tayari. Haya, tumemsikia Job. Sasa tuhamie kwa upande wa Ramovic coach, naye ana kipi ambacho amewaambia mashabiki wote na Tanzania, tuseme taifa kwa ujumla leo, ana kipi cha kutuambia mitandaoni?
Coach ndio kwa coach Ramovic, yeye alikuwa anaamini kwamba mchezo utakuwa mgumu, na akisema kwamba anaomba aweke wazi kwa mchezo utakuwa ni mgumu na utakuwa ni mchezo ambao una matumizi makubwa ya nguvu, ni mchezo wenye pressure kubwa, lakini anaamini vijana wake wanaweza kuhimili mikiki mikiki hiyo na wanakwenda kuwasha moto kutoka dakika ya kwanza mpaka filimbi ya mwisho.
Yes.
Huyu ni Said Ramovic akizungumza hivyo na waandishi wa habari. Huyu ni kocha wa Young Africans katika kuelekea ama zile harakati za kuelekea mchezo huu ambao utapigwa majira saa 10 hapa hapa Azam Sports 1 HD.
Kwa hiyo mwisho wa siku lazima na yeye aguse, awachie wachezaji waweze kufikisha fainali,
Anaachia wachezaji waweze kumaliza shughuli ya kwenda robo finali. Ndio kubwa ambalo
robo fainali mpaka fainali.
hata sisi Shabiki Social tunakiomba kiweze kutokea, kuhakikisha kwamba Yanga wanashinda ama wanapata ushindi huo, na taifa basi kama Tanzania tuweze kukusanya pointi za kutosha kwenye vile zile rank za CAF, kuhakikisha kwamba tunashika nafasi nzuri, tunawacha Libya.
Kabisa.
Libya walikuwa wanatufukuzia fukuzia, sasa tuzidi kuwaacha ili tuwe na misimu mingi zaidi ya kuweza kupeleka timu zetu nne kwenye michuano hiyo ya CAF, kwa maana timu mbili zinaenda shirikisho, timu mbili ile kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika.
Namba ziongezeke kwetu pia vizuri. Kabisa. Yes, kwa hiyo Said Ramovic amemaliza hapa, lakini sasa tukaangazia kwa upande wa semaji lenyewe kwa upande wa Young Africans, Gen Z wale. Ali Kamwe ambaye siku ya jana tulibahatika kuwa naye kwenye kipindi cha Viwanjani hapa Azam Sports 1.
Alikuwepo hapa hapa niliposimama mimi.
Alikuwa hapo hapo. Subiri kwanza, kaa kidogo mbele kidogo.
Hapa.
Kwa huku mbele.
Hapa.
Alikuwa amekaa hapo.
Alikuwa hapa.
Kwa kaa hapo hapo.
Basi nikae hapa wakati nazungumza.
Sawa.
Sawa, Ali Kamwe anasema kwamba hiyo ndio mida ya wananchi wenzake kuelekea kwa Mkapa ili waweze kwenda kuweka historia, akimaliza kwamba moto wa gusa achia twende kwao haumaliziki ama hauzuiliki leo, akiandika hivyo.
Twende kwao leo, hauzuiliki leo.
Lakini kwa kuna baadhi ya mashabiki pia wamezungumza chochote kitu kwenye hiyo post ambayo Ali Kamwe ameiweka. Frank anasema kwamba leo anashinda kwa nguvu kubwa kabisa. Kwa hiyo wanayanga watoe hofu, Mwarabu atapigwa tu. Wengine hapo walishiriki wakaonyesha moto moto moto.
Asante.
Dani Chamila pia hapo, lakini na mwingine anasema Kodi Breeze, leo ni siku ya kufia uwanjani, tujuane wananchi, akiandika hivyo. Official Faustin anasema kwamba tusipojaa uwanjani leo hatutoboi robo finali. Kwa ni jambo ambalo pia kuhamasisha wananchi waweze kujaa uwanjani kuhakikisha kwamba wanakuwepo kwa wingi na wanaweza kushinda mchezo huo wa robo finali hiyo, kuelekea robo finali, mchezo wa sita huu wa kundi A wa ligi ya mabingwa barani Afrika ni ambacho unakiona hapo pia kwenye kurasa wa Ali Kamwe akiandika hivyo.
Asante. Yes, kwa hiyo ametoa la kwake, mashabiki social na wao wakapita naye, lakini bado tupo na Ali Kamwe.
Kwa mara nyingine Ali Kamwe
Ukiambiwa kwenye mtihani define picha hiyo hapo, itolee maelezo haya.
Ali Kamwe amekuwa na maombi mengi kwa hasa wiki hii, akisisitiza kwamba wananchi wanapaswa kuingia kwenye maombi jamani, na hata picha yake pia inazungumza pia hapa unaiona akiwa amefunga mikono. Tunajua kabisa ukifunga mikono unakuwa kwenye ibada maalum, na ibada yenyewe ni ya maombi, kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kukufanyia wepesi kwenye jambo lako ambalo unataka uweze kulifanya.
Ni ibada maalum. Kabisa.
Lakini ndio picha ambayo Ali Kamwe alikuwa ameweka hapo, na baadhi ya mashabiki pia nao wakawa wametiririka kuonyesha kuguswa na picha hiyo. Ukimwona Misha hapo kwamba amen, tunashinda leo kwa jina la Mwenyezi Mungu. Lakini Famau Mshairi anasema inshallah, kwa maana Mwenyezi Mungu atakapotaka maombi yenu haya, anapopendwa ama atakapopendezwa.
Inshallah, amin.
Lakini Kisarazo anasema kwamba amen, inshallah tutaenda robo finali, Mwenyezi Mungu amtupi mja wake.
Kabisa.
Abi Wiz anasema matokeo ni yale yale tu. Mwisho kwa Mkapa, Yanga mabao 3-1 dhidi ya MC Alger. Kome anasema tunamwombea afya njema semaji la CAF. Lakini Jabulani anasema kama wewe ni shabiki wa Yanga pia umetoka mkoani kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huo kesho, anaomba wa like hapo ambacho amekiandika.
Matokeo ni yetu. Like up, like zimetiririka pale.
Betty Shaw anasema tunashinda tayari, Mwenyezi Mungu yupo upande wetu.
Amen. Sala nyingi.
Na Mgua anasema kwamba sala nyingi Imamu Ali.
Sasa mimi nafikiri kwa sababu sisi ni mashabiki social, mimi ni namba 1 na wewe ni namba 2 na namba sita tunatazama ni 3 mpaka kuendelea mwisho kabisa.
Ndio.
Kama Ali Kamwe mwenyewe amesema leo ni siku ya maombi kwake, lakini pia tuungane sasa na sisi. Tunaomba dakika moja ya utulivu tu, funga macho yako, muombe Mungu, wote ambao muamini.
Ili
Tuchukue dakika moja tu, mimi nikianza kwa Shabiki Social namba 2 kuiombea dua Yanga.
sasa tutakapokaa kimya usihamishe channel.
Usiame. Sawa, tunaanza, si ndio?
Tuko hapa leo.
Tunakaa kimya kwa sekunde chache tu kuiombea Yanga, na ili mwisho wa siku baadaye jioni taifa zima tufurahie leo.
Sekunde tu.
Tunaanza.
Tunasema amen.
Amen.
Kwa hiyo dua zetu zimefika na tuna imani kabisa tunagusa, tunaachia robo fainali ndio kituo kinachofuata. Tuendelee.
Yes. Sawa.
Kwa hiyo kwa Kamwe tumeishia hapo.
Hapo hapo kwa Ally Kamwe tumemaliza.
Tuende sasa kwa Priva. Ujue leo yani tunatamani tungekuwa na kipindi cha masaa mawili tuweze kuwaletea maoni ya mashabiki wote, wasemaji wanasema nini, lakini mwisho wa siku muda wenyewe ndio mduchu.
Hivi muda umeisha eh?
Kwa hiyo tuende kwa Priva kwanza, huku tunaendelea.
Sawa bana. Priva naye alikuwa na ya kwake. Kumbuka Priva ni moja kati ya viongozi kwa upande wa klabu ya Yanga, kwa maana ni meneja wa kidigitali kule kwa klabu ya Yanga. Priva Dinho anasema kwamba kufikia sasa ilikuwa ni saa 6 muda huu ambao tunachukua hiki, anasema kwamba tayari tiketi zimeweza kuisha kwa kiasi kikubwa. VIP A, B na C zimeisha, lakini mzunguko ulikuwa ni asilimia 65. Bila shaka mpaka hapa tunasogea ama tunafika hapa, tayari tiketi zinaweza zimeisha kwa kiasi kikubwa.
Yes. Kwa hiyo mambo sio mabaya sana, sio mabaya.
Upande wa Yanga tayari mashabiki wameshagusa sasa, wamesogea.
Sababu ukiangalia VIP A sold out.
Wameshasogea
VIP B kushne.
kwa Mkapa.
VIP C zimekwisha. Mzunguko asilimia 65. Zishakwenda. Kwa hiyo nafikiri sasa usije ukapitwa, ndio muda wenyewe, yani huu ndio muda pekee. Kwa hiyo wewe wahi tu, yani mwisho wa siku ukiona unachelewa chukua Bolt. Yani hakikisha tu unafika kwa Mkapa. Ukiona umeshindwa kabisa, umebanwa, lakini hatutamani iwe hivyo, basi baki nyumbani Azam Sports 1.
Yeah.
Lakini pia ukiona umebanwa kwa safarini, shuka kwenye basi ambalo halina kingamuzi, katafuta basi yenye kisimbuzi cha Azam TV ili upande usipitwe na huu uondo. Pia ukiona umebanwa kabisa, chukua simu yako, ingia Azam Max, weka bando yako vizuri kabisa, na itapendeza zaidi kama ukichukua salia kupitia Azam Pesa, kurusha kule ukanunua salio lako, ukaangalia mwanzo mwisho.
Alafu makato kiduchu
Makato kiduchu sana, au sio?
au hamna kabisa.
Shabiki Sosho hatushindwi kitu. Mashabiki Sosho hatushindwi jambo.
Kabisa, hatushindi chochote, hatushindi chochote.
Kwa hiyo yani leo ni lazima tunasema afe kipa, afe beki. Robo finali ni ya kwetu.
Ushindi lazima. Ushindi lazima.
Ushindi ni lazima. Kwa sababu ukiangalia hizo takwimu za tiketi mpaka sasa hivi zinatupa moyo kwamba wananchi kweli tupo pamoja.
Kwamba tayari wananchi wamesogea, na wako tayari kabisa.
Kama kugusa washagusa tayari.
Yes, wako tayari kabisa. Na
Nzuri ni kwamba
tulikuwa na moja kati ya watu ambao wametabiri, wametoa utabiri wao. Hii ni wanajiita Africa Soccer. Yeah, kitu kama hicho. Wametoa utabiri wao wa mechi za leo za mwisho za mzunguko wa 6.
Asante. Kwa kuna utabiri wa hali ya hewa na kuna utabiri wa soka.
Alafu kuna watabiri hawa ambao wenyewe wanasema kwamba TP Mazembe atashinda mabao mawili dhidi ya Al Hilali.
Tuende kazi. Asante. Aha.
Young Africans watashinda bao 1 dhidi ya MC Alger.
MC Alger.
Hii ni kundi A, tayari limeisha hivyo. Mamelodi Sundowns watashinda bao 1 dhidi ya AS FAR Rabat. Raja Casablanca bao 1 dhidi ya Maniema. Al Ahly wao watatoka sare na Orlando Pirates, bonge moja la game na itakuwa live kupitia Azam Sports.
Mbili watoto sare. Pakuchi leo.
CR Belouizdad mabao 4 dhidi ya Stade Abidjan, lakini Esperance de Tunis mabao 3 dhidi ya Sagrada. Pyramids wao watashinda mabao 2 dhidi ya Djoliba. Ni matokeo ambayo wenyewe wameyatabiri hivyo.
Kwa sasa sisi hapo tukiangalia kwenye au utabiri wao, hiyo utabiri wa pili.
Huu utabiri si umetupendeza. Huu hapa. Na huu nao.
Kwa sisi hapo tuna kwanza kwenye utabiri wa pili.
Huu hapa kwanza.
Sisi si wazalendo, tumesema uzalendo kwanza.
Sisi tunakaa humu.
Wazalendo. Sisi ni mashabiki Sosho, Young Africans hapa. Hapo kwenye 1-0. Yaani endapo kama itatokea wino ukafutika futika kwenye huo utabiri, basi 2 pale baki vile vile. Yaani pabaki matokeo baki.
Mbili.
Yani kwenye hiyo la pili hapo uchambuzi kwamba Yanga ni 1 au 0, iwe hivyo, isiwe vinginevyo. Au kama iongezeke iongezeke.
Mimi nimeelewa kutabiri hivi kwa sababu hawa jamaa si watakuja kukamia. Sasa watakapokamia, lakini ushindi uko pale pale.
Kwa hiyo mwisho wa siku ushindi kwani muhimu ni kushinda kwenda robo finali.
Ndio jambo la msingi.
Kwa hiyo kama utabiri wa hali ya hewa, kama tunaombea mvua, unajua sisi tuko katikati.
Sawa sawa.
Leo tupo katikati, mwisho wa siku tu tunaombea dua Yanga waweze kushinda. Kwa sababu tunasema wakishinda wao taifa tumeshinda.
Ndio taifa limeshinda. Bana, shabiki Sosho namba 2. Naweza nikasema kwamba limefunga hivyo. Kwanza tunaomba radhi mwenzetu tumemkosa hapa kwa sababu ya muda pia nao tushika mkono.
Yes. Kabisa.
Nilikuwa namzungumzia Timzo Kalugila, lakini umeona wakati anaondoka hapa mambo ambavyo yamekuwa, bila shaka atakuwepo huko na utamuona katika mitandao yetu ya kijamii at Azam TV Sports. Utaingia pale utamkuta Timzo Kalugila, lakini na mambo mengine mengine mengi ya mashabiki Sosho pia ambao tunakutana katika jukwaa hilo la Azam TV Sports Instagram kule na Facebook pia.
Yes.
Bin Abu Yusuf, Nilikuwa na kuhadithia hapa.
Stori yako inatufundisha nini labda?
Shabiki Sosho namba 1 hapa.
Stori yako inatufundisha nini kwa siku hii ya leo, muda kama huu, muda ambao watu wanasubiria kuangalia mchezo, stori yako inatufundisha nini? Tumalizie hivyo.
Hivi kwa nini tumevaa nyeusi kwanza?
Sasa ujue nyeusi ni rangi fulani hivi amazing. Ujue watu wasikariri nyeusi vibaya. Nyeusi ni rangi fulani ya upendo pia. Kwa hiyo ulikuwa nami Irene Lawrence Saule, shabiki Sosho namba 1, lakini pia na Abu Yusuf. Kwa hiyo leo tunasema gusa achia, twende nini robo finali, si ndio?
Yeah.
Unaitikia gusa achia robo finali, gusa achia.
Robo finali. Robo finali. Sasa njoo niambie kwanza nyeusi, kwa nini tumevaa nyeusi?
Nasema gusa achia. Gusa achia robo finali, gusa achia.
Njoo niambie nyeusi.
Yes, kwa hiyo tunagusa, tunaachia, tunaenda robo finali. Shukran sana kwako wewe shabiki Sosho, namba 1 mpaka namba ya mwisho kabisa. Hatujui ni ipi, lakini shukran sana kwako. Tukutane pia siku ya kesho.